Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakaribia katika kiti chako cha rehema. Takasa roho zetu, samehe kila udhaifu tulio nao. Tutapokwenda kujifunza habari za msalaba, Mungu tunakusihi na kukuomba, badili roho zetu zikuelekee wewe. Yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ficha viburi vyetu, ficha kila pride zetu, ili ukuu wako usionekana katika macho ya dhambi ukapate kuinuliwa. Inuliwa wewe Mungu, na sisi tulio dhaifu na wenye dhambi tufichwe chini ya msalaba wako. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Somo langu, mchungaji, ni kama vile tulikuwa tumenong'ona pamoja, na somo hili litakwenda kuwa fupi sana. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The power of giving, nguvu ya kutoa. The power of stewardship, nguvu ya uwakili. The power of sacrifice, nguvu ya kafara. Na baba mchungaji, ukisoma The Spirit of Prophets, mtumishi wa Mungu Ellen White anasema it was not easy for Abraham to comply with the command of sacrifice Mungu aliyompa. Biblia inaeleza habari ya wito wa Abraham. Biblia inaeleza habari ya Ibrahimu kuamka asubuhi akiwa na punda na kuni na wajakazi kuukabili mlima Moria. But the Bible does not explain the agony Abraham alipitia before the decision. The Spirit of Prophecy kupitia Mama Ellen G. White imeeleza the agony, the sacrifice that Abraham had for the entire night. The night of decision. The decision of giving. The decision of sacrifice. Kwanza, Ibrahimu alikuwa moja ya wanafunzi waliokuwa wanajua the covenant ya amri za Mungu, usiue. Na katika historia ya imani ya Kiebrania ambaye Ibrahimu ndiyo muasisi Mungu alimpatia, Sacrifice zilizokuwa zimeruhusiwa kwa mujibu wa maandiko ya Mungu zilikuwa ni sacrifice za wanyama. Lakini leo Mungu anamtuma Ibrahimu, anamwambia akafanye sacrifice, akafanye matoleo ya mtoto wake ambayo kimsingi mchungaji ulieleza wamempata katika umri ambao ulikuwa umekwenda. The power of giving, nguvu ya kutoa. The power of sacrifice, the power of stewardship. Roho ya unabii inasema Shetani alianza kugongana na Ibrahim katika mawazo, akimwaminisha sauti hii inayokutuma kufanya sacrifice si sauti ya Mungu. Alikuwa anampashwedi Ibrahimu aachane na mpango wa Mungu wa kufundisha somo la kujishusha miguuni mwa Mungu, somo la utoaji. Na ninataka niwaambie wanafunzi, watoto wa Mungu wa UDOM, mimi pia nimepitia chuo na tulikuwa tuna taasisi yetu ya wanafunzi wa vyuo. Tulishiriki kujenga makanisa tukiwa vyuoni ama wenza wetu kwa ajili ya kuinua sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Abrahamu anaamka asubuhi, nafsi yake bado inapambana, lakini Mungu akampa ujasiri kwamba hiyo ni sauti yangu, sitahitaji kuendelea sana kilichotokea katika mlima Moria. Lakini Mungu anachotufundisha asubuhi ya leo, the power of giving. Na nikwambie mchungaji, kama kuna somo gumu ambalo Mungu anapaswa kuliliwa na kupigiwa magoti na kufunga na kuomba, ni kushusha roho ya kuzifanya roho za wanadamu waliojeuri kupata spirit of giving, spirit of sacrifice. Mchungaji, umesoma, mtoaji wa kwanza alikuwa ni Mungu, akatoa dunia hii kama zawadi, akatoa pumzi ya uhai. Tena aliyafanya haya kabla hata ya dhambi haijaingia. Na dhambi ilipoingia, sacrifice ya kwanza ilifanywa katika bustani ya Edeni. Bwana Mungu akamfanyia Adamu vazi la mnyama. Kuna mnyama alichinjwa kwenye bustani ya Edeni. The first giving after sin, baada ya dhambi kuingia duniani, toleo la kwanza lilikuwa kafara ya Yesu kwa kivuli cha kondoo aliyechinjwa katika bustani ya Edeni. Kafara ya pili ikatangazwa kwa manabii na manabii wakionyesha kwamba Mungu anachokihitaji kwako na kwangu, tupate roho ya unyenyekevu, roho ya kumtolea Mungu. Tutakapofunga historia ya kufanya kazi katika dunia hii, tuwe tumecomply na agizo la Bwana la upendo, agizo la kutoa. Na mchungaji, nina ushuhuda. Mwaka jana, mwaka juzi nafikiri, just simple, it's just you can just take this reference for your own giving spirit. Tulikuwa na mahubiri pale Dodoma Kati, alikuja Pastor Muganda. I was busy with mambo yangu ya kibunge. Mifano ya baraka za Mungu ni mingi. Mchungaji Mbaga, siku hiyo tu mimi nikamwambia Bwana, ninawiwa kusaidia kulipa malazi ya mchungaji katika kipindi chote cha mahubiri, nipe akaunti. Kanipa akaunti, kaingiza pesa kama 2,700,000. Usiku wake nikapokea simu, yani simple tu, simu tu, Bwana tunakuhitaji mahali, Tunatafuta mtu wa kufanya nao partnership kwenye mambo ya kazi. Yaani ile partnership tu nimekwenda, siku nimetoa zile fedha, Mungu akanirudishia nikapata zaidi ya milioni 60 the same day. You cannot understand this. Nani anaelewa ninachokisema? They can't understand, ndio maana wananyosha hivi. Who understand ninachokisema? Praise God. Nguvu ya kutoa. Nguvu ya kutoa. Na ngoja niwaambie, maandiko yanatuelekeza tunapotoa mkono wetu wa kushoto usifanyaje? Usijue. Lakini sio katika mambo ya kutiana hamasa. Kutiana hamasa katika kumtolea Mungu. Ukisoma hata kitabu cha mambo Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi, utaona namna walivyokuwa wakihamasishana kumtolea Mungu katika kumjengea madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu, kama kuna spirit tunapaswa kumlilia Mungu, tumlilie sana Mungu arejeshe roho ya utoaji. Ni roho ya utoaji, mchungaji, ndiyo ilipelekea ujasiri mkubwa akawa nao Masihi Bwana Yesu. Naye kilichompata Abraham, mapepo yale yale alipokuwa katika bustani ya Gethsemane, kabla ya watesi wake kumfuata, roho ya unabii inasema alipitia kipindi kigumu. Shetani akawa anamuonyesha picha, your sacrifice will not transform the planet of sin. Akamkatisha tamaa. Roho ya unabii inasema kwamba kafara unayoitoa sasa, angalia baadaye dunia itakuwa na mabomu, watu watauana, itakuwa dunia ya dhambi. Shetani anaweza kukukatisha tamaa leo. Usimtolee Mungu kwamba huenda nyumba tutakayoijenga anaweza akaja akakaa mchungaji ambaye hata mcha Mungu sawa sawa. That is not our business. That is God's business. Hallelujah. Spirit of giving. Mwisho, fungu la 6. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye. What a great faith, mchungaji. What a strong faith from Abraham. Akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake, akanena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo. We have fire. Haleluya. Tazama moto upo na kuni zipo, lakini where is the lad for sacrifice? Where is the lamb for sacrifice? The spirit of prophets inasema Ibrahimu alipoulizwa swali hili na Isaka, his heart was pierced. It's like to say the heart of Abraham was torn apart. It was sawn asunder, the heart of Abraham. The question paralyzed Ibrahim. Father, we have fire. We have knife.
Where is that lamb I used to see you, Father, doing sacrifice to your God? I have gone with you several times to several mountains to see you observing the covenant of God, the covenant of sacrifice. Today I see a new sacrifice. Where is that lamb of sacrifice? Abraham had the spirit of prophets, inasema moyo wa Ibrahim, the heart of Abraham was sawn asunder. He was pierced. But praise God. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, si jambo rahisi sana kama tunavyoweza kulichukulia. Nataka wanachuo mjifunze jambo. Upendo kwa Mungu. Ukimpenda Bwana Mungu, you will be able to sacrifice all you love to strengthen the kingdom of God. Abraham akasema, sikiliza jibu la imani. Na hapa ndipo, pamoja na kwamba Ibrahimu alifanya mambo mengi, zao na chimbuko la Ibrahimu kuitwa baba wa imani, hapa ndipo Mungu akatoa declaration. Hapa ndipo mbingu zikatoa declaration. Abrahamu akabatizwa jina kubwa, jina la kifalme. Sikiliza majibu yake. Lakini yuwapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu, haleluya, atajipatia, haleluya, mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu. I don't know if you understand this. Baba anatoa hii kauli. Ubinadamu wetu huwa haukomi, mchungaji. Nafsi yake inatetemeka, lakini kwa imani Ibrahimu anamwambia mtoto wake, Bwana Mungu atajipatia hiyo sadaka mwanangu. Kilichotokea mbele munakifahamu. Mchana wa leo tunapokusudia kujenga nyumba ya kumuhifadhi kuhani wa Mungu kwa mtaa huu, inawezekana haukuwa na huyo kondoo wa kafara. Ninapoenda kufunga somo langu, jaribu kunong'ona na Mungu kimya kimya. Chukua imani aliyoionyesha Ibrahimu katika mlima Moria. Jaribu kumeditate wewe na Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni dhaifu, mlete kwangu kondoo wa kafara ili nikutolee, e Bwana. Abrahamu aliposhinda mtihani huu, Ibrahimu aliposhinda mtihani huu, mbingu, the spirit of prophets, hakika alitangaza dhahiri utayari wa dunia na mbingu kumpokea kafara wa kweli Yesu Kristo aliyekuja kusulubiwa miaka 1000 baadaye. The sacrifice that was given by Jesus Christ on the cross of Calvary can never be substituted to whatsoever giving we can do Whatsoever wealth we can surrender to Jesus. Hili ni fumbo la imani.